Wataalamu wanasema likulli da'in dawaun wa likulli mushkilatin hululun, kila gonjwa lina tiba yake na kila tatizo lina ufumbuzi wake. Sisi kwenye Qur'ani tuna maelekezo tofauti kidogo na kwenye maisha ya kawaida. Kwenye maisha ya kawaida wanasema baada ya dhiki ni nini? Yaani upigike we uko mbele. Lakini sisi kwenye dini haipo hiyo, sio baada. Fa inna maa, yani ndani ya mitihani ndio kuna ufumbuzi wa shida zako. Na ndio maana wanasema almashakilu hiya almuallimu alakbar, changamoto na matatizo ndio mwalimu mkuu. Njaa na matatizo ndio yatakufundisha maisha. Ukimwona mtu kapigika miaka 7 anakula kutwa mara moja kama boko, alafu kaja kupata milioni 1 katumia kwa siku 2, jua huyo mtu ana matatizo ya akili. Kashasahau dhiki, maanake ile njaa ilitakiwa imfundishe kwamba sasa nimepata milioni 2 nipange mpango sasa kama wa kufungua kigenge ama nini, manake kapigika muda mrefu. Yeye siku ya kupata pesa anaenda na kujipongeza, anachukua rafiki zake anakwenda kunywa pombe. Jua huyo mtu ana tatizo, mumuombee dua ndugu yenu.